BMP TV Professional Update.
Huu hali gani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, natumaini mzima wa afya kabisa, na nikukaribishe mara tena kuweza kufuatilia matangazo yetu kutoka BMP TV Online. Na shukrani kwako wewe kwa wewe ambaye umesha kusubscribe, kulike pia na kucomment. Na moja kwa moja tujikite huko nchini DRC Congo na huko Kivu Kaskazini katika groupment ya Ibambo. Mwasi mmoja wa M23 ameamua kujisalimisha katika chama cha FDP na amesema yeye kama yeye kisa cha kuamua kutengana na waasi wa M23, na amesema yeye kama yeye kwamba kabla ya kwenda kwenye uwanja wa vita waga wanawahabarisha kwanza na wanawaambia mkifanikiwa kushika sehemu nyinyi ndo mtakao kuwa viongozi na tutakuwa nawalipa hela ndefu sana.
Groupement ya Ibambo, nadhani mko mnapasikia, na sie ni mouvement CMC/FDP, Collectif des Mouvements pour le Changement. Huyu ni ndugu amekuya, nadhani tunaweza kumuswali ama basi kumuongelesha ili msikie yale ambayo atatamka kwenye kinywa chake. Jambo ndugu.
Jambo afande.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Rafiki Elia Ogira Shebuja.
Ongeza sauti.
Kwa majina ni Rafiki Elia Ogira Shebuja.
Unatokea wapi?
Natokea Kirima Kibingo, kule njo maeneo zenye nilikuwa natumikia ndani.
Sasa ndugu yangu, nitaka kusema nikuulize, kule ulijiretrouvaka kule namna gani kule Kilima Kibingu mu M23?
Kuingia mu M23 nilikuwa Rutshuru, wakaanza tusensibiliser juu tuingie mu kazi ya M23. Wakati wamemaliza tusensibiliser, tumeingia mu kazi ya M23. Tumefika mule, wametutia morale kama banakuya juu bashanje benye leta ya Kongo ilikuwa ilishaharibisha. Me tumeenda jikuta tumekutana hakuna changement. Antuka ile njo yenye sana sana imetuma mina rudia ku maeneo za kwenye nilikuwa minazaliwa kwanza.
Sasa swali moya ni mimi nataka kukuuliza, wakati yenye munafika kule finalement bana bapatiaka morale gani, umbie bana baambiaka nini yenye inezi acha urudie tena na kuanza piganisha mafamie zako, bandugu yako, badada yako na kuleta usalama kidogo kwenu?
Kule banatufundishaka na wako natupatia morale ya kuwa tu kisha kamata maeneo, sisi njo wenye tutakuwa wakubwa wa zile maeneo. Me wakati fulani tunakamata maeneo, naenda ona wame na mtu mwenye hamkufa kazi naye, njo wenye wanapata eneo zile, wakitupatia morale kama tunapashwa pata franka. Me wakati mmoja tunaona ba mwinchi zengine njo wenye wako napata franka sa ba Sudane, ba Rwande, ba mwinchi za jirani njo wenye wanapokea franka za mingi. Mese wenye tuko nafaa kazi tunakosa na samfra, tunaenda kutana tuko na tatiza raia za kwenye tuko natumika.
Sasa kweli ingine yenye nimtaka kukuuliza, wakati yenye banabambia mkwe mupigane kwa eneo zenye mnazaliwa ndani, mnaprovoke déplacement massif kwa mama yenu, ile kitu mnaisikia kae?
Bo ile kitu tunaona tu ni ya mubaya, meju tuko mukazi na morale yenye ko nyuma yetu tunafaa kazi. Me wakati moya tunaenda jikuta tuko naharibisha ma inchi za kwetu. Tena wakati tunapata kitu banaitunyang'anya, banaibeba mu zingine mainchi sa Rwanda, mese tunabakia na hatuna hata kitu. Antuka ile kitu yenye sana sana inatuma tunajisikia kama tuko naharibisha wakwetu na wakwetu wenye tumefaa kazi kule tumewaharibisha. Mimi naweza sema kwanza mimi wanisameju tumeharibisha vitu vya mingi Mkongo. Ma antuka Kongo yetu mie nimeona bale batu si haiko vitu wenye wako nafaa vya bien, njo mara nimetoka kule.
Sasa unaweza ambia nini population ama ba ndugu yako ama ba dada yako, bazazi yako, unaweza bapatia ujumbe gani?
Bo shauri yenyewe mimi nazipatia wa ndugu zangu benye wamebakia kule, mimi baambia bakuye bajiripoti juu huku mie mina kamatiwa bien kwenye nilifikia huku mu chama antuka niko najisikia bien, mina kamatiwa bien, niko nakula bien, tena hakuna shida. Mimi baambia nao bakuye batoke kule basiendelee kuharibisha bandugu zao kule.
Okay, sawa, unafanya mzuri na zani pia raia watasikia. Ni kweli batu ba mingi banadanganyikaka ko batu wenye banajipataka muhali ya kutumika na nani na M23 adui, lakini sasa yenye banafika kule usi banaanza kujuta na kuanza kujiuliza, sasa tumekia huku muvitu gani? Mbona tumedanganyika, tufanye nini? Sasa nimetaka kukuuliza kweli hii yenye imekupuse yenye kitu gani kenye kimekupuse kusema ukuye? Eske na ile koze yenye imekupuse kusema ikuye, eske réellement unaionaka iko mu bengine benye bangani kule mu M23?
Bo yenye imenisukuma sana sana juu kuko saa tunaenda mukazi, wakati tunafika mukazi tukishapata kitu wanatunyang'anya, tunasikia tunahuzunika ndani ya roho zetu. Sasa mimi sana sana yenye imenisukuma juu nikuye ni kusema nimeona niko naharibisha, nimeona siko muvitu wenye iko.
Na wanapofanikiwa kushika sehemu, wanashangaa watu wengine ndo wanapewa uongozi na watu ambao hawakupigana hata vita ndo wanalipwa hela nyingi sana. Na wakati wanapofanikiwa kupata kitu chochote kwenye uwanja wa vita, wanawanyang'anya vitu vyote na wanawapa wa Rwanda au wa Sudani. Na amesema hali kama na hiyo ni kama ukatili au unyanyasaji unaoendelea katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na hicho ndicho kilichosababisha yeye kuamua kujitenga na waasi wa M23, maana hakupendezwa na vitu vinavyoendelea. Na hivyo wametoa ushauri kwa wanajeshi wa FARDC waweze kujiunga kwa pamoja ili kuweza kumfukuza adui kabisa. Na huu ndo mwisho wa taarifa ya habari, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwenye simu namba. Asante.
BMP TV Professional Update.